The third point is, I know through the principle of autosuggestions, any desire that I persistently hold in my mind will eventually seek expression through some practical means of attaining the objective of it. Therefore, I will devote 10 minutes daily to demand of myself the development of self-confidence. Kwa hiyo hapa unaanza tena kuona kwamba through principle of autosuggestion, nitakuja niongee hizi principles za autosuggestion ziko vipi, lakini ile desire ambayo inakuwa imekaa kwa muda mrefu kwenye akili ndiyo inakuja kujieleza, kujionesha nje. Unaona reality, unaona. Kwa hiyo sasa tumia muda wako kama hata dakika 5, inaweza ikawa sio dakika 10, lakini dakika 5 kwa ajili ya kudemand the development of self confidence toward the person you want to become. Tumia hata hizo dakika 15, tumia hata dakika 5. Ya, unaweza ukaanza dakika 5, unaweza ukaenda dakika 15, unaweza ukaanza dakika 10. How until you have created the confidence enough to withstand anything that will come and try to obstruct you from pursuing those things that you want to pursue. This is the third steps of creating self-confidence. So try to follow the fourth point. Be blessed.